Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Mohamed Malina, leo pia naendelea kukuleteni faida. Hii ni faida ya dua ambayo inamaliza matatizo ya aina yoyote. Kama una matatizo sugu, matatizo yameshindikana, basi itumie dua hii ambayo ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ni dua ambayo ukisoma lila matatizo yako yatakwisha. Dua hii siku moja Bi Fatuma, ni hadithi ya Bi Huraira radhiallahu anhu. Bi Fatuma binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda kwa baba yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Alipofika kwa baba yake akamshtakia juu ya matatizo alionayo, shida mbalimbali, dhiki mbalimbali zilizokuwa zikimsumbua. Baba yake akamwambia, mwanangu, sina cha kukupa isipokuwa mimi nakupa dua hii, nenda kaisome, matatizo yako yatakwisha. Dua hii inasema ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahma al-masakin wa ya arrahmar rahimin. Maneno mafupi sana aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanaye, lakini ni maneno ambayo ukiyasoma kwa ikhlasi na yanapita kwenye moyo kwamba yeye ndiyo awwal al-awwalin, kwamba Allah ndio wa mwanzo katika wa mwanzo au wa kwanza katika wa kwanza, wa ya akhir al-akhirin, na yeye Allah ndio wa mwisho katika wa mwisho. Alafu wa ya dhal quwwati al-matin, kwamba Allah ndio mwenye nguvu iliyo madhubuti, wa ya rahima al-masakin, na yeye ndiyo mwenye kuhurumia maskini, mwenye kuwarehemu maskini. Wa ya arhamar rahimin, yeye ndio mwenye kurehemu wale wenye kurehemia, wenye kurehemu wenzao. Ukapita ukasoma maneno yanapita katika moyo wako, shida yako itakwisha biidhnillahi taala. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahma al-masakin wa ya arhamar rahimin. Maneno mazito kabisa kabisa, unayasema yanapita kwenye moyo, shida yako itakwisha. Unaweza ukasoma mara moja kwa ikhlasi. Na waliotangulia manabii na wale maswahaba hawajasoma dua kubwa kabisa, dua nyingi kurudia rudia sana, lakini sisi kwa sababu ya ikhlasi ndogo bado tunarudia mara nyingi, lakini bado hatufanikiwi dua kwa sababu hatuna ikhlas, hatuna yaqini. Basi ikhlas na yaqini havipo, na ndio maana tunarudia rudia. Wewe ukiona ukirudia ndio aula rudia, lakini ukipata tatizo lako lolote alafu ukasimama usiku, inapendeza zaidi ukasali rakaa zako mbili, alafu ukazungumza hii dua hata mara moja, hata mara moja, ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahma al-masakin wa ya arhamar rahimin. Umemaliza ukasema maneno yanapita kwenye moyo, wallahi lazimu Allah atakuwa amekukubalia, mambo yako yatakuwa mepesi zaidi. Kwa hiyo tuitumie dua hii popote pale, matatizo yoyote yale, una kesi, una shida kazini, una mambo yote yamekuzonga, mwanamke ndio huyo anakukimbia, unampenda, lia na Allah kwa kusema maneno haya, yanapita kwenye moyo wako, wallahi jambo lako litakaa sawa. Na kuombeni msubscribe channel yetu hii. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.